Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka leo bila kumpelekea maombi maalum ametujalia kuwa binadamu, lakini pia wenye akili timamu, lakini mutamassikun lidinihi, tulioshikamana na amri zake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwemo ndani ya dini mpaka mwisho wa pumzi zetu. Sambamba na yote hayo, Mwenyezi Mungu Mola Jalla Jalal yawm al-ithnain khalaqa al-ashjar aqwataha. Mwenyezi Mungu baada ya kuifinyanga ardhi, ikawa ile ardhi iko juu ya maji, ikawa ina yumba kama vile unavyoona boti au meli ikipita mawimbi ndani ya maji. Mwenyezi Mungu akaona iwekee majabali, mawe, waljibala autada, majabali naye yakafanywa ni vigingi vya kuishikilia ardhi. Lakini baada ya hapo pia Mwenyezi Mungu akatengeneza au akaumba al-ashjar, akaumba miti. Katika miti ndani yake tumeona kuna matibabu. Miti mingi ndani yake ina tiba, na ndani ya miti unapata tiba za maradhi ya sukari, tiba za maradhi ya moyo, tiba ya maradhi ya vidonda vya tumbo. Yani kuhusiana na amradhul umma hadith wala haraj, ukianza kuifukua miti utachoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja miti ameiweka kuitengeneza na kuirembesha ardhi au dunia ipendeze, lakini pia ndani yake wale wanaoishi duniani, ndani ya miti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka dawa, na ili halina ubishi. Hii ni kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana, ametuwekea njia za kuondosha mihemko ya matatizo ya hapa na pale. Lakini si hivyo, kuna pahala pakisema wa minal an'ami la ibra, katika wanyama oa na wanyama pori wahshi, ndani yake kuna ibra, kuna mazingatio. Na mimi naongeza, si mazingatio, pia kuna wanyama tiba. Wanyama pia vivyo hivyo wana dawa ndani yake, wanyama wana matibabu. Wa auha rabbuka ila nahl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha suratu Nahl. Nahlun ni nyuki, na nyuki ana vivazi vyetu na ana tiba yetu na ana kinywaji chetu. Nyuki yale mate yake yanayoyatema hutengezwa nguo tunazovaa leo. Allahu Akbar. Lakini nyuki kinyesi chake kinachopatikana tunapata fihi sharabun, tunapata kitu cha kunywa kuenjoy, ambao tunaita asali. Ile asali tunaipenda, ni kinywaji, na katika vitu vyote vyenye sukari, kitu chenye sukari zaidi lakini kiko salama na ni tiba ni asali. Asali ni tamu, hakuna asiyojua utamu wake, wala hakuna mtu asiyosema sipendi asali. Lakini asali pia ni tiba, tena ni tiba kubwa sana. Asali inatibu vidonda vya tumbo. Shai kumwona Masri mmoja, tulikuwa katika jamati moja, akamtibia muhindi ambaye alishikwa na maradhi ya sukari kwa asali, na mwingine akampa na madonda ya tumbo asali kutoka Yaman, akapoa. Lakini si hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallama istatliqa alwikaya. Yuko sahaba mmoja alimwambia Mtume alaihi salam, inna batna akhi bihi wajaa. Mtume akamwambia sqihi asalan fashafahu Allah. Pia Mtume mwenyewe ashai kumtibia mtu tumbo la madonda liwe la uvimbe, kamtibia sahaba wake kwa asali. Huyu ni mdudu, ndani yake kuna mazingatio makubwa sana. Kijidudu kidogo kama kile kinawezaje kutengeneza kitu ambacho leo hii shekhe, kuna mafuta yale ya mafuta mtu akipaka utamtamani hata kumlamba, ananukia vizuri, lakini anatengenezwa na asali, mafuta ya kupaka ya ngozi. Angalia mtu akiungua sehemu akipaka asali haibaki jeraha ile alama.
Lakini utashangaa watu wanaofanyiwa operation ya ngiri maji ile, busha, prostate cancer, mara nyingine wanaondosha zile korodani zinaondoshwa. Sasa zikishaondoshwa pale lazima pajaziwe kitu, ima mtu akatwe nyama pajazwe au hujazie asali. Madaktari pia wameona kumbe asali ikiwekwa pahala inaota inakuwa nyama. Lakini si hivyo, kuna mnyama mwingine anaitwa ngamia. Ngamia ana tiba nyingi sana. Miongoni mwa tiba ya mwanzo, juzi nakutana na mtu mmoja na hadithiwa ameenda kununua, tena hela yenyewe kakopa, kaenda kununua mkojo wa ngamia 35,000 kwa sababu ya tiba ya saratani ya matiti. Ni kwamba watu wamegundua mpaka ndani ya ule mkojo wa ngamia ndani yake kuna tiba ya saratani, japokuwa wataalamu wanasema upate pale pale. Lakini kitu ambacho hakipingiki, ndani ya maziwa ya ngamia kuna vitamini K, kuna vitamini C, kuna madini ya joto, kuna magnesium, kuna nini, yani madini kama aina 5 ndani yake yanapatikana. Na tumeona maziwa ya ngamia leo duniani 70% wanatumia maziwa ya ngamia. Lakini ukiachilia mbali yote hayo, maziwa ya ngamia yanatibu tatizo la salasul baul, kishicho mkojo. Lakini kwa wale watu ambao wamefeli breki za mikojo, hasa watu wazima inatoka, basi wanashauriwa kunywa sana kitaalamu maziwa ya ngamia. Lakini maziwa ya ngamia ni tiba, ni kinga ya maradhi yote yanayopatikana kwa njia za kujamiana. Kwa hiyo wale watu ambao wako ndani ya ndoa, upande wa pili mwenza wako akiwa na maradhi ya urinary system, uchafu wa mkojo, laalla Allah ukatumia maziwa ya ngamia, basi akiwa anajitibia mara wewe ukaepukana na yale maradhi. Lakini pia kukosea kupo, mara afya ya mwenzio. Kuna watu ndani ya ndoa ashangaa mwenzie anaumwa, halafu kutizama siku ya mwisho ni mwathirika wa maradhi ya VVU. Sasa ndo pale huulizwa, wewe umeponea wapi haya maradhi? Ambia basi Mungu tu. Ni Mungu, lakini waja'alna kulla shay'in sababa, kila kitu kina chanzo chake, kina reasons yake ya kuondosha problems kama hizo. Basi pia mara nyingi watu wanaotumia maziwa ya ngamia Allah huwahifadhi na maradhi kama hayo yanayopatikana kwa njia ya kujamiiana. Lakini si hivi tu, kuna kuku jamani, huyu kuku chio chio chio, ndani yake kuna ibra. La tasubbu dik, kwanza Mtume kakataza usimtukane hata jogoo. Akiwika malaika kapita huyo, akiwika muda wa sala umefika huo, wana msaada. Lakini mbali ya msaada, yule kuku ukimchukua ile firigisi yake, tunaita finyango, ile firigisi ukaipasua lile ganda la ndani ukalianika pahala likawa kavu, habari yake mzito. Ile ni dawa nzuri sana ya madonda ya tumbo, hadith wala haraj, yani ni dawa hatari. Sasa tukielezea wanyama tutachoka, lakini nataka kusema ndani ya wanyama kuna tiba. Si unaona bwana, maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, maziwa ya ngamia. Haya maziwa hata mtu yoyote alopata poison, alokunywa sumu, basi dawa yake kubwa, kama hajapata lile tambala chafu la vumbi lile akalila lile akafyonza, basi awahiwe kwa maziwa. Akinywa mtu maziwa inapata usalama ile sumu yake. Yani sumu unavyoiona na ubaya wake mbele ya maziwa, habari zake nzito. Na ndio maana Allah ndani ya maziwa kaeka muujiza mkubwa sana, kwa sababu muujiza wa Allah ameweka hichi ni kitu muhimu, ni very important, kwa sababu kwa kweli ng'ombe anayetoa maziwa kwa mwaka anazaa mara moja mwaka mzima. Umefahamu vizuri? Na kati mbwa anazaa kila leo, lakini unakuta ng'ombe yale maziwa ananyonya mtoto wake, lakini dunia nzima inakunywa lita za maziwa na hayaishi. Na si kwamba ng'ombe wana kila siku wana maziwa, hiyo habari hakuna. Sawa, Allah aliona hiki ni kitu muhimu, na ndio ilivyo mambo yake Allah. Vile vitu vya muhimu haviishi. Wewe unaona kunguru hawaliwi, lakini kunguru na kuku wengi ni wapi? Kuku kila siku wanapigwa supu na hawaishi. Achana na kuku. Kuku anatotolewa, anaweza akatoa watoto 12, lakini ng'ombe kuzaa mapacha kiama hicho. Ng'ombe kwa mwaka anazaa mara moja. Umeshafahamu vizuri? Na wanachinjwa, lakini utashangaa nyama za ng'ombe, au utashangaa mbwa wasiochinjwa wasiouliwa. Ng'ombe ni wengi kuliko mbwa. Angalia miujiza ya Allah. Na kati hata mbwa hawaliwi. Sasa hivyo Sasa leo kuna mnyama mmoja kapshun. Kuna mtu mmoja juzi alinifuata, alimchukua kondoo mzima akamchoma kondoo mzima, afu akafanya kisomo kizito, lile jivu lake Mwenyezi Mungu akawa amemjalia anatibu nalo mashetani hatari kwa kuoga. Ndani ya wanyama kuna siri kubwa. Sasa leo tumemtembelea mnyama anaitwa hurufun, mnyama anaitwa kapshun, anaitwa kondoo. Huyu kondoo mmemwangaliaje wenzangu? Kwanza kondoo daraja yake iko juu kuliko mbuzi, na kondoo kafanyika mambo makubwa ya hatari. Yule tabiina mmoja aliambiwa hivi, Abul Yazidi, ma ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, tueleze kuna vitu spesheli vina siri hivi vitu Allah aliviumba bila baba wala mama. Alimtaja kondoo akasema Saina Adam naq Saleh wa qabshu Ismail alayhi salam. Huyu ni mzee Adam katoka peponi, hana baba wala mama. Ngamia alokuja kumtolea ushahidi Nabii Allah Saleh katokea majabalini, hana baba wala mama. Lakini kondoo alokuja kumkomboa Nabii Allah Ismail katokea peponi. Nabii Ismail kukombolewa hakutumiwa ng'ombe wala chui wala mbuzi, Allah alitumia kondoo. Kwa nini? Why? Lakini twende katika sura Maida, watlu alaihim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Watoto wa Adam waliambiwa qaddim qurbanan, tangulizeni sadaka. Habil akatoa sadaka hurufu mbaham, kondoo mnono, kondoo mzuri. Mwenyezi Mungu akakubali. Fatuqubila min ahadihima, wanasema fatuqubila min Habil wa lam yutaqabbal min alqabil. Qala la aqtulannaka, qala la, akaambia la, usiniue, maana yake mimi. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Nimempa Mungu kitu kizuri, kwamba kondoo ni kitu kizuri. Yeye alitoa mazao, mazao yenyewe yamekauka, Mungu hajayachukua. Inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiban, Allah ni mzuri na hapokei ila vile vitu vizuri. Tamam? Basi kupitia hivi Allah akapokea kondoo, akakubali sadaka sina Habil. Sasa leo tumemtizama huyu kondoo, tumegundua kitu kimoja adhim, na sisi tunasema walaqad iktashafna, tumevumbua. Tusisubiri mpaka tuvumbuliwe na wenzetu. Kuta watu wanaotoka nje wanakuja kufanya matembezi Tanzania, mara mtu nimevumbua Vasco da Gama sijui kafanya kadha, nimevumbua sijui kuna mlima fulani. Sisi tunavumbua nini kama bongo bongo? Sisi ndo mubdiina, ndo tuna renew, ndo tunagundua tokea zamani. Sisi Waislamu ndo asili yetu. Kina wanachuoni kina Ibn Sina, Batatisa ndo wamegundua vitu vingi, hata tiba za kila sampuli kabisa hapo Andalusi, Spain. Sasa na sisi tumepata kuvumbua kitu kimoja ajibu, kitu kimoja amazing. Yule kondoo yule, Shemakiri yule, basi yule kondoo habari zake nzito. Ndani yake kuna dawa. Kwanza kina baba wafurahi kabla sijafika mbali, kwa sababu kuna dawa inaitwa hivi, isikilize sifa yake, inaitwa hurufu baham, inaitwa dawa kiboko ya wanaume, inaitwa la mabita al-yaum. La mabita, hakuna kulala, mafishi naum. Wasaudi asema la mabita, Wamasri wasema mafishi naum. Hapo utaelewa. Wabongo wanasema hakuna kulala. Umeelewa hiyo dawa hiyo? Hii dawa hii kazi yake ni nini? Dawa hii huchelewesha hadi lisali zima kwa wale watu ambao wanaendea wake zao. Hii dawa ni nzuri sana, na usione kwamba imegunduliwa kwamba ndo inaanza leo, ni ya muda mrefu tena ishaanza kutumika na watu, lakini leo ndo tunaanza kuiarifisha mbele yenu. Leo ni siku ya taarufu, leo ni taarufu. Inawachelewesha sana kina baba, lakini maajabu yake dawa ziko mbili. Kuna dawa kazi yake ni kumchelewesha baba tu, lakini kama hana nguvu ndo kwa heri. Lakini kuna dawa nyingine kazi yake ni kutia nguvu tu, umeelewa vizuri, lakini haicheleweshi. Hii ni 2 in 1. 2 in 1.
Yani hii asokuwa na nguvu anapata nguvu hapo hapo, na yule ambaye ana tabia ya kuwahi ahesabie lisaa lizima. Sasa lisaa lizima hakuna kulala. Tunaonea huruma kina mama ajiandae. Mzee ambaye alikuwa akidharaulika, basi dharau zishakwisha tena. Tutafurahi. Haya ni mafuta ya kondoo, ni mafuta ambayo utengenezaji wake kweli ni mgumu sana. Nimejaribu kutengeneza baadhi ya picha, ningeomba atakaye edit video hivi aoneshe na zile picha kiasi ambacho dawa yenyewe Sheikh Makiri inatengenezwa masaa 8 kima cha chini. Masaa 8. Tutaka tuishuti ile Ijumaa tuwaoneshe, kwa sababu Sheikh, hebu angalia utengenezaji wake. Kwanza yenyewe ule mkia, angalia taklifu yake. Kwanza uende machinjioni upate ule mkia mkubwa wa kondoo, na si mmoja mmoja tu, karibia 20,000, upate kama mikia 10. Umefahamu vizuri? Alafu ukishapata ule mkia ule, uje upasue. Ukishaupasua utoe ule mfupa wake wa ndani mbali. Alafu ule mkia una upikaji wake mpaka unaanza kutoa yale mafuta. Alafu yale mafuta ukishayatoa, sikiliza uzuri sana, ule mfupa wake wa katikati usagwe, utoe ukaushe, kisha usage, utwange mpaka upatikane unga. Ukishapatikana unga ule mfupa ule, kisha ndo uchanganywe mle. Lakini mbali ya vyote inatakiwa upalilie zile kwato zake, na zile kwato na zinaenda kwa idadi. Kwa hiyo hapo tunapata mafuta ya ule mkia, tunapata mafuta ya kwato. Zile kwato unavyoziona zina kazi katika kukimbia, siri yake ni kubwa kabisa. Alafu then baada ya pale upate kupata na ule unga wa mkia ule, utwangwe, uswage, uchanganye. Vitu vitatu kutoka kwa mnyama kondoo: mafuta ya mkia, halafu ule unga wa mkia wenyewe, ule mfupa, ile adhumu ya mkia, halafu na zile kwato zile zina mafuta machache tu, lakini habari yake nzito. Alafu ukishavipata kuna baadhi ya vitu vya kuchanganya sasa. Kwanza kukata harufu, kuepusha ule mgando wa yale mafuta vile vile. Tiba yake jinsi ya kutumia sasa, matumizi yake itakiwa mtu apake asubuhi, mchana, jioni, anapaka tu. Shehe, umeiona hii? Yaani huu ukiipaka hapa imeandikwa hivi, hakuna uzee tena. Maanake ukiipaka hii unakuwa kijana, unakuwa kijana mbichi. Na ole wako uwe na mke mmoja, habari yake nzito. Kama una mke mmoja ikibidi aacha, labda kama anayaweza, kama anayaweza inshallah chukua huyu. Hii habari yake mzito hii. Wewe dawa wewe. Na nitakwambia ukichukua usiseme. Ukisema ndani kuna dawa asili yake imetokamana na kondoo, akiiona hii chupa hii lazima aitupe. Wewe unataka janiua mimi eh? Unakuwa mwanaume mwenye heshima. Lakini kubwa zaidi inastarehesha na ina faida nyingi. Basi ilivyo hata ukinywa una madonda ya tumbo sijui ya lini, hapo hapo ndo yanaondoka. Lakini sijaitambulisha sasa hivi kwa vidonda vya tumbo. Lakini pia hapo hapo ni kuongeze kitu, utafurahi. Mgongo unauma, paka. Hata usichue. Yaani ndani yake kuna siri kubwa. Alafu nikuongezee kitu, wewe mwenye ngiri au ili uenjoy, ukipaka hii unaweza ukapaka kiungo cha uzazi au ukapaka kiuno kizima mpaka korodani zote. Yaani ile ukipaka tu unasikia raha raha tu hivi. Yaani kuna raha unaihisi, alafu unajihisi kama mtu wa balaa balaa tu hivi. Hata akipita mbuzi utaka kumkamata, ah, kumbe mnyama, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, napenda vitu kama hivyo. Habari yake nzito. Hii hapa habari yake nzito, hurufu mbaham. Alhamdulillah, si tunachofurahi ndoa zitasalimika na paka mpaka iishe. Hii usiache kupaka hii, itakusaidia, utaenjoy. Ya kwangu ya leo ni kukuleteeni kitu kipya. Utapiga picha, sema naomba hurufu mbaham, hii hapa jamani, nitumieni chupa moja, chupa mbili, chupa tatu. Na kitu kikitoka kwa shekhe hakuna kujaribu, mtangulize Allah mbele. Lakini pia Wachukue watu ambao wako ndani ya ndoa. Hata yule mtu ambaye yuko sawa achukue kwa kuongeza raha ya ziada. Hata kama mimi siko na problem, achukue tu apate kuenjoy. Tushafahamu vizuri eh? Achukue apate kuenjoy. Lakini yule mtu ambaye hana mke hana nini, anapeleke wapi? Siku moja nikamkuta mtoto mmoja gereji, namkuta anatumia dawa zangu za kiume na hajaoa na wala si wa kuoa leo mpaka kesho. Nikamwambia, sasa wewe vipi bwana, kwa nini unaanza kula hivi vitu hivi? Zamani hapo hata sijaanza mambo ya dawa. Nikamwambia, kwa nini unatumia hivi vitu shekhe? Unataka uwe mzinzi? Ambia shekhe, mimi sina nia mbaya, mimi nataka kujiweka imara, niwe madhubuti, hata ikitokea mtu kanipiga mtama nikadondokea kifudifudi, basi niichimbe ardhi ya Mungu kwa vile nilivyokuwa madhubuti. Nikamwambia mhuni mmoja we. Ashavaa vizuri eh? Akawa anatumia dawa kama zile. Kwa hiyo kila yule ambaye amekatikiwa na njia na mke wake, basi hii, na tuna wajibu wa kusema vitu kama hivi. Mwingine anasemaje sheria? Sasa da, shekhe yule hatari sana wallahi, maneno yake yalivyokuwa tulivu na fasaha. Angekuwa anaizungumzia dini ya Mungu, anaongelea saizi ya viungo bwana, yeye hajui kama hii nayo ni dini hivyo. Fasaha yote ile eh? Alafu mtu tukiwaeleza watu kuwasaidia jamii, basi inaonekana shekhe apenda kweli kweli. Yaani kwanza mimi nikipenda si dhambi, si mwanaume au nyewe mnanionaje? Kidume, ona na mchezo nini? Hii ni sifa nzuri. Alafu ni suna ya Mtume Muhammad. Mtume kasema anapenda ndoa. Sasa sisi tusipende hicho, upende nini? Na wewe ufikiri unachokisema ni kizuri? Sasa shehe wako kama nisipopenda nitakuwa shehe tena? Shehe mambo yote. Raha ya shehe, ana wake wangapi? Watatu, wanne. Nasema kweli shehe. Lazima shehe awe kidume kwa mambo yote. Lakini upande wa pili si kwamba usije ukawa umeniozesha dada yako ukasema astaghfirullah, hii hatari. Pia wengine sisi Mungu ashatuweka sawa tayari, tunawaelekeza wenzetu ambao hawako sawa atumie hizi dawa sawa. Kwa hiyo ukija hapo usiwe na maneno mengi, wala usipate tabu, shekhe, ile dawa unaonyesha. Wewe ukija tu naombeni hurufu, basi unapewa unaondoka. Wala usi hurufu, hurufu, hurufu ni kondoo, caption. Naombeni hurufu, basi utapewa, utaondoka zako. Haka kachupa haka katakusaidia sana. Na usiweke sehemu ya baridi, weka sehemu tu ya joto, kwa sababu ukiweka baridi, kwa sababu ina asili ya mafuta pia itakuwa inaganda, lakini pia unaweza ukaiusha kwa sehemu ya joto, hakuna tatizo. Mwenyezi Mungu wallahi atubariki sote, na kupitia hii atujalie ndoa zetu zipone, lakini pia wenye matatizo ya migongo na nini wanaweza wakayatumia pia vile vile, ikawasaidia sana. Kwa leo tutakoma hapa kwa sababu tuna udhuru wa mambo mengi. Utapiga namba za matangazo huduma hii. Dawa hizi za kina baba tunazo nyingi za kila sampuli, lakini fattaqullaha yuallimukumullah, kimcha Allah, Allah anaongeza fani. Katukirimu, Allahu akramana fadhalana, ametufadhilisha na kutufanyia takrima, kutuletea idea nyingine katika kituo chetu. Kwa hili tunashukuru Mungu, na tunatamani dawa zote zinazosaidia watu duniani tuzipate sisi, ili tuwe sababu ya kuwasaidia wengine pamoja na si wenyewe kujisaidia. Inshallah khairi. Namba ndo hizi jamanini, Pigeni namba hizi tuwasiliane kwa pamoja. Na baada ya kuyasema hayo, tunaendelea na mengine, visomo dhidi ya matatizo mbalimbali ya nguvu za giza na kadhalika, lakini na ushauri mbalimbali na dawa nyingine za maradhi mbalimbali pia zinapatikana. Tuwasiliane inshallah khairi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta khairi yake.